Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anatutana tukutana kwa zote kwa mitandao ya kijamii. Tupo na MWIJAKU, bado tupo na MWIJAKU pamoja na Kajala Masanja. Kwenye shughuli ya jana bana, MWIJAKU naye bana akaona kwamba asikae kinyonge. Watu wanatoa mapesa, watu wanatoa mamilio, lakini yeye yupo yupo tu akawa ni mwongeaji, sio kwamba hapana. Walipofika kipindi cha zawadi, basi naye ikabidi ajitutumue kweli kweli, akasema kwamba acha na mimi niweze kuonyesha kwamba ni mimi nimekuja kwenye shughuli ya Kajala Masanja, licha kuwa baadaye nitaomba pesa. Yaani MWIJAKU yuko pale, lakini mwisho wa siku ataanza kuomba pesa zake. Wasipompa itakuwa kama ile ile ya kina Nandy. Ataanza kuandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba hamna hela, wewe na Marioo maskini wakubwa, na nitawapeleka mahakamani. Ataanza kulalamika MWIJAKU, anajulikana. Lakini ikabidi aweze kujitoa kimasomaso, aweze kuwaletea chochote, amletee mwanadada Kajala Masanja. Tunajua aliweza kuongea vitu vingi sana akifurahia, lakini pia akipondea vingine na akisema kwamba mara hawa watu waliokuwa wanasema kwamba wewe ni mbaya hawana akili vizuri. Waliosema kwamba mara wewe una UTI sugu hawajielewi, wewe ni mwanamke pekee, wewe pamoja na binti yako hamjawahi kujua wala kusikia maradhi ya UTI duniani yapoje. Umeona zile. Kwa hiyo MWIJAKU ni mtu ambaye ni kigeugeu. MWIJAKU bana anakuambia kwamba yeye pesa nayo kwa sababu ameoa mwanamke ambaye ana pesa. Kwa hiyo akasema kwamba mimi ningeamua kutoa pesa hapa, basi ningewaibisha wale wanawake na wanaume wote ambao wamekuja kukutunza. Kwa sababu najua mimi ndo ningetoa pesa nyingi kuliko wao. Ikabidi aweze kumnunulia jezi ya klabu ya Yanga kwa sababu yeye anasema mwanadada Kajala Masanja ni shabiki wa Yanga na ameamua kufanya hivyo, akumnunulia jezi ambayo ni OG kabisa, ili awe anafanya mazoezi na vitu vingine kama vile. Hebu tumsikize kwanza MWIJAKU akitoa zawadi hiyo kwenda kwa Kajala Masanja, lakini pia tuone watu wasema nini kwenye comments baada ya Kajala kuwa amepewa zawadi na msemaji wa Instagram. Namzungumzia Jaku, msemaji wa Instagram, MWIJAKU DC kama DC.
Uza nikasema kwa sababu mimi hela ninazo. Mimi ndio mtu pekee na mke mwenye hela. Nikasema nikitoa hela hapa nitawaibisha watu. Sasa wewe kwa sababu ni shabiki wa Yanga, nimekuletea jezi mpya ya Yanga. Makofi kwa mashabiki wa Yanga. Simama mama, simama. Najua unapenda mazoezi. Mbali na kupenda mazoezi, lakini wewe ni shabiki wa Yanga. Hii ni uzi mpya wa Dar es Salaam Young African. Hii ni kwa sababu yako Kajala. Nimekupa zawadi kwa sababu unapenda mazoezi. Hiyo iwe kumbukumbu kwako. Mungu akupe maisha. Paula! Paula kenda wapi? Sasa nilikuwa nataka nimpe milioni 5 Paula. No, hajaonekana, ningempa. Mungu akubariki Kajala. Mungu akupe maisha marefu. Tunapokukwaza tusameane, unajua wengine ndio njia zetu. Tunachangamsha dunia, tunachangamsha mitandao. Nashukuru unanielewa, lakini kikubwa nikwambie, wewe ni content. Kuna muda mwingine watu wengine wanaokusema sio kama unafanya vibaya. Lazima usemwe mtu jambo lake liende. Mtu ana online TV na subscriber 24. Lazima akuseme wewe apate subscriber. Kwa hiyo muda mwingine uvumilie, usifikiri mtu anakusema na kuchukia. Mtu mwingine anakusema ili mambo yake yaende, ajenda yake iende. Kwa hiyo vumilia. Wewe ni daraja la watu wengi wanafanikiwa. Online TV nazijua 24 zimefanikiwa kupitia wewe. Paula njoo mama. Njoo Paula. Paula, hakuna mtu niliwahi kumkwaza kama Paula. Lakini kupitia Marioo nilimwambia mimi simchukii Paula, nampenda, ila ajenda yangu itaendaje? Nimekuita hapa nikwambie mdogo wangu, endelea kumtunza mama. Endelea kumtunza mama yako, achana na kelele za pembeni. Lazima watu wakuseme, lazima watu wamseme mama yako, mambo yao yaende. Ninachopenda, endeleeni kumshirikisha Mungu. Mungu awe na nyinyi, mwekeni Mungu kwenye familia zenu. Kajala tuzalie mdogo wake Paula, hilo ndo kubwa. Mpo tayari?
Ndio.
Nataka nimseme MWIJAKU hapa, anajikosha tu, yaani hana lolote.
Ndio. Mimi wako.
Hamna siku ambayo niliumia kama nilimkuta chumbani Paula amejifungia, sijui alipata namba ya MWIJAKU wapi, amempigia MWIJAKU analia, anamwambia why unanifanyia hivi, nimekukosea nini?
Nakumbuka siku ile.
Na nilisemaje?
Ukamwomba msamaha.
Na kingine nikasema,
Ndio nilianza alimwambia Mwijaku usimfanyie hivyo kwa sababu vitu vyote ulivyoongea sijafanya. Why are you doing that? Mimi nikachukua simu nikaongea na Mwijaku, nikamwambia Mwijaku unamtesa huyu mtoto.
lakini nikakwambia content. Kweli sijakuomba msamaha. Nilimwomba msamaha nikamwambia nitaishije? Unapotea, wangapi wamepotea? Bila wewe unapotea.
Kwa hiyo tokea vile alivyoomba msamaha naona wako they are good.
Sana.
Hivyo maisha yanaendelea.
Sana.
Mimi sio mtu wa kuwekaga vinyongo sana, napendaga kusamehe.
Asante.
Yeah. Lakini nimefurahi kuona.
We good. Na nimefurahi. Jamani umma, naomba niwatangazie. Naomba niwatangazie kupitia familia hii, Kajala na Paula. Kwa kinywa chake Kajala kaniambia mimi nisahau kuhusu shida. Kuhusu tabu, mimi na familia yangu Kigoma wasahau kuhusu shida. No, ni kweli. Lazima niwaambie watu Kigoma mtakuwa mnaniona hapa kupitia online TV za Maradi wapi. Tatizo lolote niambieni siku 7 kabla. Nimwambie Kajala.
Hii imeenda.
Asante Paula. Wanaambie siku 7 kabla ikufikie kwako. Je, zawadi nimeshatunza.
Okay.
Kama tukuangalia akaja sasa kwamba usiku huu wa leo nimekabidhi zawadi kwa Kajala Masanja, asante sana. Afa kamtagi pale Mwijaku Mokoto, yani yeye Mokoto yanazingatiwa sana. Wasema Mwijaku akili kubwa sana we baba. Wasema we ni mjanja mjanja mno, ila Mwijaku wewe nikikuja Afrika lazima nikutafute, yani wewe unanifurahishaga sana. Asa huyo dogo alobeba sahani mbona hajaenda kulala? Wasema the one and only Mwijaku, wewe jamani hatari. Kajala sio Yanga bana. Mwijaku unakwama wapi? Alafu wewe unaacha unafiki. Uzuri wako section ya Mokoto huwa ukubali ipite hivi hivi, hata kama ni mwisho lazima utengeneze mazingira ya kuokota. Sasa kwani huyo mama anavaaje? Mama mkwe naye anaona paja la mtu, baba mkwe naye anaona paja liko nje, anafurahia tu jamani. Kweli hii dunia inakuwa na vitu vya ajabu kweli kweli. Huna hela wewe, sema huyu jamaa ana akili sana. Kujua hilo lazima uwe na akili za ziada zaidi. Kumbe kuna mfa una akili. Alikuwa anamaanisha kuna muda una akili. Wasema ulipoona sasa wenzako wametoa pesa, unaenda kununua jezi ya shilingi 30,000 unamletea Kajala Masanja, si ndio? Wasema sidhani kama kuna mtu anamuelewa Mwijaku. Mwijaku ana akili nyingi sana, anapambana mno kuweza kuhakikisha anapata chochote, yaani yeye hatoki bulebule. Mtaongea sana lakini yeye kikubwa ni mokoto yazingatiwe. Kajala uso na moyo wako kwa sisi wenye macho ya rohoni tunakuelewa. Mungu awatunze wewe pamoja na mtoto wako Paula. Jinga sana wewe. Wasikwamba kuna kitu unachotaka utafika mbinguni umechoka sana. Sema wewe jamani mnafiki, ila unayajuaga makosa yako, ila wewe uwe unaacha ukuda. Tofauti yako na Machawa, wewe ni msomi. Umechukua nafasi ya Juma Lokole kwa sasa. Machawa ni wanafiki kweli kweli. Anyway, nauza chupi okay. Wasema hapo ulikuwa unasutwa sasa. Nimependa kwa kweli. Jumatatu kwenye kuteta kutakuwa na mambo mengi sana Mwijaku. Najua hilo. Wenyewe tafuteni pesa hata kama hujapoteza, ile endelea tu kutafuta pesa. Yaani kweli shughuli akiwepo Mwijaku inachangamka kweli kweli. Shughuli imekuwa ni pambe kwa sababu ya uwepo wa DC na msemaji wa Instagram. Yaani Mwijaku una mdomo mdomo sana baba wewe. Una mdomo mdomo sana, una mdomo sana. Paka sielewi wewe kama kweli sasa kwamba hongera shemeji yetu, karibu kwenye familia, okay? Wasa kwamba jamani DC bana anakuaga na mdomo mdomo sana. Sasa kwamba kwani Mwijaku ndiye MC au ni kameramani? Mbona kila sehemu anaonekana yupo? Sema hii sherehe bila Mwijaku ilikuwa zi. Hongera Mwijaku, umejua kuamsha vibe la kutosha na wameenjoy. Nadhani pia na wewe watabidi wakushukuru, maana ilikuwa imepoa kweli kweli, ila wewe umesababisha ionekane ni bonge ya sherehe. Baba ni mnafiki wewe, utafika mbinguni unatambaa. Braza Mwijaku, una nini kichwani? Kichwani mwako una nini mzee? Mbona utajiri Umeubeba mdomoni mwako na kuombea kwa Mola uwe tajiri zaidi, maana unaongea sana mpaka unanifurahisha. Mwijaku kajua kuchangamsha hii sherehe jamani, kajua kuchangamsha hii sherehe. Aisee, sitaki mambo ya birthday tena. Mimi kama waziri wa birthday, Mwijaku hiyo mwisho jamani, wewe ni hatari. Nimekuelewa sana mzee baba, unapambana kuhakikisha unapata chochote jamani. Unasema yani nimempenda Kajala, jinsi ambavyo alivyo anavyojiweka, mimi nafurahia sana kikweli, nafurahia mno. Hongera sana DC, msemaji wa Instagram. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana kwa kutoka hapo chini, lakini kama mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye unatokea kengele, unagusa mara moja. Baada hapo nakuhakikisha kabisa kupata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo ja akibrace. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha za kila leo. Usahau like na comments ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu daily. See you